Maombi inaendelea kutusaidia nini kama Wakristo? Mwanzo
Mwanzo 31 na 5, sorry, mstari wa kwanza na kuendelea.
35 mstari wa kwanza.
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
ondoka, panda uende Betheli,
Betheli, kakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko
kakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu.
huko.
Rudia tena.
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka, panda uende Betheli,
ondoka, panda uende.
Betheli.
Na tulikuwa tumefikia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Ibrahimu aliambiwa na Mungu baada ya kutoka kwa Lutu. Haleluya. Sasa akamwambia, inua macho yako utazame pande zote, kwa maana nchi ile nitakupa wewe na uzao wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sasa hapa Mungu amemtembelea Yakobo katika maombi na akamwambia sasa ondoka. Na tulikuwa tumeona wakati mwanadamu ameongozwa na Mungu, wakati mwanadamu amekuwa ni mtu wa maombi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali atakuwa anapelekwa na Mungu. Mungu wako kama umekuwa Haran, utapelekwa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitolewa Betheli utapelekwa Jerusalem na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo maombi itakusaidia ama itatusaidia kuenenda ndani ya majira. Manake Biblia inasema unaambiwa enda kule ukae mpaka nitakapokuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile itakusaidia kuenenda na majira ya Mungu ni nini? Ni nini? Maombi isiyo na chuki na wanadamu ama maadui ama uchawi ama uganga. Haleluya. Ibada ya pili. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo maombi, watu wanashindangwa na kuenenda katika majira ya Mungu kwa kuwa hawaombi. Unasikia Daniel? Ni kwa kuwa watu walishindwa na maombi. Naye maombi ndiye wingu. Haleluya. Ndiye mkono wa Mungu. Manake Mungu atakuja ukiwa kwa maombi. Haleluya. Mungu hatakuja kama unatembea. Mungu hatakupata kwa masengeli na kuongelesha ati toka hapa uende. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Eti uko kwa ball na wewe uko kule kwa unasikiliza amefunga. Kuja hapa kwambie toka hapa uende. Haleluya. Sasa kile kitakusaidia ndugu yangu na kitaweza kukupea uwezo wa kuishi katika majira ya Mungu, wa kuishi katika siku za Mungu ni maombi peke yake. Maanake ukiwa kwa maombi, Mungu ndiye atakuja kuambia sasa hii imeisha. Haleluya. Sasa enda pale na kule utakaa hadi nitakapokuambia. Sasa pale utasikiliza sauti ya Mungu, utaenda kupumzika. Haleluya. Mpaka siku Mungu atakaye kuambia sasa ondo. Kama vile aliambia wana wa Israeli, mlivyozunguka mlima huu vyatosha. Yaani Mungu unamaanisha hii shida zote za mlima Sieni Mungu hakuwa anaona. Haleluya. Halafu kwa sababu wewe uko katika magumu, nikwambie kataa hiyo magumu. Hakuna, wewe enda kaa Betheli. Haleluya. Mpaka Mungu ane. Kwa hiyo kwa maombi ulisikia kwa maombi ya kwamba enda kaa reality hadi nitakapokuambia ama hadi nitakapokuja. Haleluya. Na kwa sababu ya unafiki, wewe unakaa pale unaona Huoni baraka, nasema hapa hakuna Mungu na Mungu hajanena, ni wewe umenena. Haleluya. Kwa hiyo hapo utakuwa umeenda na majira yako, si ya Mungu. Lakini ukiwa mtu wa maombi, maombi itakufanya kutulia. Haleluya. Manake alimwambia Mungu akamwambia Yakobo, panda uende Betheli, ukakae huko, ukakae ukamfanyie Mungu madhabahu. Haleluya. Kwa hivyo pia maombi itafanya Mungu akuassign kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama haukai kwa maombi, itakuwa ngumu sana kukuambia Elisa, wewe ndio utakuwa wewe ndio utakuwa deacon wa kanisa la kwenu. Halo, maombi ndio inakufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe usiseme amen, nyamaza tu. Kwa hivyo nimekuambia maombi itakusaidia kuenenda ndani ya majira ya Mungu, kama alivyofanya Yakobo, kama alivyofanya Yakobo, alikuwa akikaa mahali hadi Mungu anene, hadi Mungu, hadi Mungu. Je, wewe unakaanga mpaka Mungu anene, ama unaonanga mambo ikiharibika unasema nimekataa, nimevunja? Yaani unakuanga umevunja mipaka ya Kristo. Haleluya. So hapo tutakuita Mkristo ama tutakuita mpinga Kristo. Wewe umevunja ile mipaka Mungu amekuwekea, amekuambia kaa Betheli hadi nitakapokuambia. Ukienda kule uone changamoto, useme hizi changamoto si maisha niliyoumbiwa. Sasa uvunje mipaka, uangushe gome. Haleluya. Uvunje madhabahu, uvunje misingi ya Kristo. Sasa utakuwa hauko katika ile majira ya Mungu. Hello, nataka unielewe. Utakuwa hauko katika ile majira. Sasa ni ubaya wa kutoomba. Sasa utakuwa hauko katika ile majira ya Mungu. Sasa ile wingu la Mungu litafungunuka kwako. Haleluya. Sasa itakuwa mchawi anaweza tajwa na wewe muabudu, mganga, kwa sababu hakuna wingu la Mungu. Haleluya. Hakuna ulinzi wa Mungu aliyekupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuwa wewe si roho amekufunika, ni mwili na uko naked. Sasa pale utaona ukiwa kwa kanyumba na adui yako anafanya nini? Hello? Anafanya nini? Siongee bwana. Anafanya nini? Na tena uko uchi. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu. Sasa hapo utajua haufanyi yanayostahili. Ushakataa, ushatoboa toboa misingi ya Kristo, ushaharibu ukuta. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ama unakutana na jirani yako na hauna nguo. Sasa utaanza kuzungukia kwa miti. Na nyuma haoni nyuma, haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Sasa hebu simama tu, si unajionanga vile unakuanga uchi? Si wewe unajijua? Hello. Ukibomoa ile ukuta, ukibomoa ile majira, ukiondoa ile utaji, inaitwa Utaji. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ne? Utakuwa ne? Sasa nitakosa kukuona ukiwa naked. Utanificha wapi? Hello? Na unajua kuona mtu akiwa uchi ni uchawi. Hakuna uchawi baya kama kuona uchi wa mke ambaye si wako, ama kuona mzee akiwa uchi. Imagine waambua na hiyo uzee wako, jirani yako anakuona tu. Hebu imagine. Hello? Alafu sasa ukienda kule unaambiwa ni roho ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ulibomoa, uliharibu ukuta na paa ukaondoa. Kwa nini usionekane? Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake utaona jirani yako amekuja, amekuchukua, amekupeleka baharini. Na kenye unakanyanga na ni bahari inatoshana na hii kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Unateseka kule, unajaribu kuita mama na amelala. Unaona sasa ile kitabu inaenda ni kama unazama. Yaani shetani anakuzungusha ndugu yangu. Manake uko naked. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi itakusaidia kuishi katika majira ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo itakuumba uishi ndani ya Kristo na ikutoe nje. Haleluya. Lakini kama pia uko na kiongozi mwema. Haleluya. Aliye na neno ya kwe. Tuendelee. Itakuwa imekupea maombi, itakuwa imekupea uwezo wa kutulia katika mkono wa Mungu. Tulia ndani ya Bwana, mungoje kwa subira. Yeye ni Bwana Yesu, hakika atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapo ndio utaimba ile wimbo, litambarare kwa Yesu tambarare. Bwana Yesu asifiwe. Baraka umesarehe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Sasa ukienenda katika majira ya Mungu, second, utakuwa na uwezo wa kuishi mikononi mwa Mungu. Haleluya. Na sasa pale ndiye atakuandika katika kiganja cha mikono yake. Sio wote wamwita Bwana Bwana watakaoingia paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo si wote Bwana ameandika, ni wale wanaishi katika siku yake, katika majira yake, katika wingu lake, katika hema yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiambiwa na mchungaji vunja yote, wewe vunja. Bomoa, bomoa tu. Si ni mwelekezi wako alibomoa, yeye anakuvunza vile alisema. Kwa hivyo uelewe, hauwezi ishi siku ya Bwana. Hello? Kama hauombi. Maombi ndio unaonanga, nilikwambia aje? Maombi ndio inatengenezanga mwanamke kanisa, anakunja nguo vizuri, mapacha yake ionekane. Hello? Kazi itaweza kuwa hata dada hawezi kuja na nguo tunaona mapacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maombi anaheshimu ule Mungu ako ndani yake na Mungu atamfunika. Kwa hivyo ukiona